Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, tutazame adabu za kukidhi haja, mambo ambayo unatakiwa kuambatana nayo wakati unajisaidia haja yako kubwa ama ndogo. Jambo la kwanza ni kujistiri, yaani uwe sehemu ambayo watu hawataona unachofanya, na bali ikiwezekana hata sauti ya kinachotoka wasisikie. Nabii Muhammad sallama alikuwa katika adabu zake akitaka kukidhi haja abada almadhhar, anakwenda mbali na madhari ya watu, watu wasimuone yule anafanya kitu fulani, anatafuta sehemu ya kujificha hivi. Kwa hiyo jambo la kwanza, chagua sehemu inayokuwa na stara. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, usielekee kibla kama sehemu hiyo itakuwa haijajengwa, ni sehemu ya wazi, mfano sehemu ya jangwani ama sehemu ya maporini, basi tafuta uelekeo usiokuwa uelekeo wa kibla. Na kama ni sehemu imejengwa, choo ya siku hizi ambavyo vinakuwa na kuta na kadhalika, hakuna sharti hilo. Kwa hiyo sharti hii ama adabu hii inahusiana na sehemu za wazi. Adabu ya tatu, unapoendea sehemu hiyo hakikisha unatanguliza mguu wa kulia, kwamba hii ndio sehemu inayokidhi haja, basi anza na mguu wa kulia. Kwa kama ni chooni au ni sehemu maalum imeandaliwa, tanguliza mguu wa kushoto. Astaghfirullah alazim, mguu wa kushoto sio wa kulia. Kwa tanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia sehemu hiyo, na usome dua ambayo ni maarufu, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Hii ni wakati unaingia eneo hilo. Halafu ukifika eneo hilo, chagua adabu ya nne, chagua sehemu iliyokuwa rahwan, yani si sehemu ngumu, sehemu ambayo utakidhi haja yako ile haja sikurudie. Ina maana hakikisha unakojoa hasa sehemu ya haja ndogo, unakojoa maeneo ambayo yatakuwa mkojo wako haugongi na kurudi katika mwili. Pia hiyo adabu ya nne. Adabu ya tano, si adabu kukidhi haja ukiwa umesimama. Kwa hiyo kama unaweza kushuka chini ni vizuri zaidi, kwa haja zote, iwe kubwa ama ndogo. Maana kuna watu wanafahamu haja kubwa ndio wanashuka chini kidogo, hata ndogo pia. Na hiyo ni adabu katika adabu. Na adabu ya tano, hakikisha hauelekei sehemu ambayo unakinzana na upepo. Yaani upepo usiuelekee ukawa unakurejeshea ile najisi katika mwili wako. Unahakikisha upepo unakuwa na uelekeo wake mwingine, na hii ni sehemu ambazo ni za wazi ambazo hazijajengewa. Adabu ya sita, ujisafishe kwa mkono wa kushoto, yaani kustanji iwe ni kwa mkono wa kushoto. Baada ya kukidhi haja yako, basi utumie mkono wa kushoto kujisafishia. Na adabu ya saba, wakati unatoka utoke kwa mguu wa kulia, yaani baada ya kumaliza kujisafisha, umeshavaa nguo zako vizuri, basi utoke kwa mguu wa kulia na usome dua, dua ambayo ni ghufranak, dua nyepesi sana, ghufranak. Unasema tu ghufranak, basi unakuwa unatoka eneo lako lile. Na kuna adabu zingine unaweza kuziongeza ukiwa eneo lile, ujiepushe na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yani kama Qur'ani usiibebe kuisoma, umenifahamu? Kwa hivyo hapa kuna masala watu huwa wanauliza, je, kuingia na simu ambayo ndani yake ina msahafu, maana kuingia na msahafu chooni, hapana, si adabu, umenifahamu? Ambayo ni sasa itakuwa ni ya saba. Lakini sasa je, kuingia na simu ambayo ile simu ndani yake ina msahafu, je, ni makosa ama si makosa? Wanachuoni wanaona si makosa, kwa sababu simu ile sio msahafu wenyewe, ule msahafu haupo katika, haujashikwa, yani kama vile mtu ambaye amehifadhi Qur'an, msahafu anao kifuani, Qur'an yake amehifadhi, ataingia chooni ama akiingia chooni mtu amwambia aondoe Qur'ani kifuani, huwezi kumuondosha. Kwa hiyo simu si Qur'ani kwa dhati, ni Qur'ani ipo katika mazingira ya kuhifadhiwa kama vile ilihifadhiwa katika kifua cha mtu. Kwa hiyo haidhuru kwa sababu haitenganishwi, lakini kwa hii ya kubeba kawaida inabidi uepushe. Alafu adabu ya nane, wakati unastanji, mfano unawezekana labda umekosa maji, labda ukatumia kitu kingine ambacho ni mbadala wa mawe, basi kisiwe ni kitu ambacho kinaheshimika, yani kama vile chakula, usichukue muhogo mkavu ukajisafishia, Au kisamvu hivi au nini, au hata makaratasi ambayo yameandikwa elimu, yani karatasi imeandikwa maalumati pale kuhusu dini, pengine kuna aya za Qur'ani au kuna hadithi za Mtume au kuna mafundisho yoyote, bali kwa heshima ya elimu, hata kama imeandikwa chochote usichukue, kwa sababu ile herufi moja ile a unaiona wewe au ba au ile z au nini, ile ni herufi inayotumika katika elimu. Kwa hiyo usiingie nayo chooni ukaanza kujisafishia, unakuwa umedhalilisha elimu. Adabu ya tisa, ukishatoka chooni, tumetaja hizo adabu. Kuna adabu zingine zinaambatana na baadhi ya mambo, mfano kuzungumza wakati unakidhi haja. Kuzungumza wakati unakidhi haja si adabu, na Mtume Muhammad sallam amewahi kutokea hiyo, alikuwa anakidhi haja yake, akatokezea mtu kupita, akawa anamsalimia Mtume hajajibu salamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu usishughulike na jambo lingine ukajikuta umeshughulika na kujibu salamu, umeshughulika na maongezi, umeshughulika na hivi, mwisho wa siku ukakuta mambo mawili wakati mmoja, badala ya kujitenga kuhakikisha unakuwa salama na najis, ukajikuta umeingia kunajisika, kwa sababu shughuli nyingine inaweza kukufanya kughafilika upande mwingine. Kwa hiyo usishughulike na jambo lingine kama kuongea au kitu kingine ambacho hakihusiani na kukidhi haja. Adabu ya tisa, istibra. Hakikisha unamaliza mkojo. Yani kama una mkojo hakikisha umeumaliza wote kabla ya kujisafisha. Na hii imetajwa katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopita makaburini akakuta kuna watu wanaadhibiwa, akamwambia maswahaba zake, hao wanaadhibiwa, mayuadhabani bikabiri, hawaadhibiwi kwa jambo kubwa hawa. Mambo moja yanayoadhibisha ni huyu mmoja alikuwa la yastabri min albaul, alikuwa hahakikishi mkojo wake unamalizika, anakojoa anaondoka zake, baadaye mkojo unabaki unatoka kidogo kidogo. Sasa huyu anasali maskini, anasali na najis, anafanya mambo mengi kwa najis, kwa sababu hakuweza kutaharika. Kwa hiyo mtu ahakikishe anamaliza mkojo wake. Hizo ni adabu ambazo kama tutashikamana nazo wakati wa kukidhi haja, tutakuwa tumetimiza haja yetu kwa namna ambayo Uislamu wetu umeelekeza. Tumetaja adabu tisa, lakini kwa jumla adabu ni nyingi, yani ukizielezea hauwezi kuzimaliza, lakini hizi tisa ni maarufu na mashuhuri na tunaweza wote kujilazimisha nazo. Kwa hivyo inshallah taala, Muislamu ndugu yangu katika imani, unapokwenda katika mambo ya kukidhi haja, jilazimishe kuyafuata hayo mambo ili iwe salama kwako na iwe rahisi kuweza kutimiza haja yako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.